Hatima ya maisha yako iliamuliwa kabla haujawepo hapa duniani. Pengine unaweza ukaanza kujiuliza kivipi, labda nazungumza nini? Hebu naomba unisikilize vizuri, twende pamoja. Na kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli hii, bonyeza subscribe, bonyeza hicho kitufe chekundu cha subscribe, alafu bonyeze alama ya kengele ili uendelee kupata maarifa yanayofuata. Yaani masomo tunayoyatuma yatakuwa yanakufikia kwa urahisi ili uendelee kuelewa. Na hapa tunaendelea kufundisha zaidi hatima ya maisha yako. Pengine umejikatia tamaa, pengine hauoni kabisa mbele yako, pengine haujajua itakuwaje baadaye. Sasa kabla haujawepo duniani, hatima ya maisha yako iliamuliwa kwanza. Na nikupe mfano mzuri. Wewe ni roho, sio, yani wewe ni roho. Wewe ni roho. Lakini pia tunaposema kwamba mtu, mimi ni mtu, manake mtu ni roho ambayo ipo ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Manake mwili ukiharibika, roho hawezi akaishi ndani ya hiyo nyumba au huo mwili. Sasa ni lazima aondoke. Sasa kitendo cha kuondoka tunaita kufa, yani amekufa. Kufa maana yake sio kwamba umekuwa destroyed, yani umekuwa destroyed kabisa, yani hautakuwepo tena, hapana. Maana yake tu ni kwamba umenyofoka ndani ya mwili ukatoka. Sasa ili uje duniani ni lazima uvae mwili, kwa sababu vyote vilivyopo duniani vina miili. Ukikuta hakina mwili, hicho tunakiita roho. Na vyote ambavyo havina mwili vinaishi kwenye ulimwengu wa roho. Vyote ambavyo vipo duniani au vinavyoishi duniani, maana yake vipo kwenye ulimwengu wa miili, vyote vina mwili. Na ndio maana hata pepo likitaka kumuingia mtu, pepo likitaka kumuingia mtu ni roho. Hilo pepo ni roho. Sasa linataka kuingia ndani ya nyumba ya mtu au mwili, linataka kuingia ndani ya mwili wa mtu. Linachokifanya, linatafuta wapi pa kuingilia ili lije duniani. Haliwezi likaja duniani hivyo hivyo tu. Yaani haliwezi likaingia kwenye ulimwengu wa mwili bila kutafuta mwili. Ni lazima litafute mwili, litaanza kutafuta mwili. Hivi wapi nikaingie? Wapi nikaingie? Sasa likikuta haujamkaribisha Mungu ndani yako, ndio maana hata Biblia inasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa maana yake ni hivi, kwa maana nyingine ni hivi, yeyote aliyempokea Yesu Kristo, yeyote aliyempokea Yesu Kristo ana msaidizi ndani yake. Yaani ana roho mwingine ndani yake, ni kama manager. Yaani mwili wako upo wewe na kuna manager ndani yako. Mwili wako ni wewe na manager ndani yako. Sasa manager ndani yako atakuwa anakuongoza yale matendo yote ya haki, yale mambo yote ya haki. Atakuwa anakuongoza kwenye hatima ya maisha yako, atakuwa anakuongoza kwenye majaribu ambayo unayapitia, anakuvusha. Atakuwa anakuongoza kwenye changamoto nzito nzito ambazo unazipitia, unavuka. Atakuwa anakuongoza kwenye kutokutenda dhambi. Huyo ni manager. Sasa kama hakuna manager ndani yake, maana yake automatically, yani automatic atakuwepo manager mwingine ambaye ni demon au mapepo au mashetani. Kwa hiyo shetani sasa atakuja ndani yako, anatafuta wapi nikaingia? Kule hakuna manager, ngoja nikaingia mle ndani. Anaingia, akiingia anaanza kukucontrol, anabadilisha hatima maisha yako, anakucontrol, anakuwa anakupeleka, anakukutanisha na watu ambao yani wanatakiwa wakutoe kwenye reli, yani wakutoe kwenye hatima maisha yako, wakutoe maeneo ambayo haupaswi kuwa. Atakupeleka kwa mchumba ambaye anajua kabisa kwamba nikimpeleka huku ataolewa na huyu jamaa, alafu lile kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yake litakuwa destroyed, hata liishi. Anakupeleka unaenda kuolewa. Lakini pia wewe kama ni mwanaume unapelekwa kuoa kabinti ambako katakutoa kwenye reli, katakutoa kwenye ramani ya hatima maisha yako ambayo iliamuliwa kabla haujawepo hapa duniani. Wewe unakaoa, alafu vita inatokea. Yani iko hivi. Huwa napenda kutoa mfano wa punda na ng'ombe. Kama unawajua vizuri ng'ombe, Huwa wanashikanishwa, wanavishwa nira moja, yani wanafungwa joki, wanaita joki, wanafungwa pamoja ili wabebe tera kwa pamoja, walime pia kwa pamoja, kwa sababu pia ng'ombe wanasaidia kulima. Wanalima kwa pamoja, wanafungwa kwa pamoja. Lakini na punda na wenyewe ni vile vile, punda na wenyewe wanafungwa kwa pamoja, punda wanafungwa kwa pamoja, yani punda na punda wanafungwa kwa pamoja ili wabebe mzigo. Umeona, wabebe tera lenye mzigo. Lakini punda na punda pia wanafungwa kwa pamoja ili walime kwa pamoja, yani walime. Sasa kusudi la kuwafunganisha punda ili walime, yani kusudi la kuwafunganisha punda ni kwa ajili ya kubeba mizigo. Umeona, punda na punda wanafunganishwa pamoja, wanabeba mzigo. Hilo ndio kusudi lao, ni kubeba mizigo. Lakini pia kusudi lingine ni kulima. Na ng'ombe pia wana kusudi hilo hilo. Sasa shetani anapokuja ndani yako, anaingia akiingia ndani yako anaenda kukufunganisha na mtu fulani, unadhani eti ndio mwanaume wa maisha yako, yani unadhani ndio mwanamke wa maisha yako. Mnafunganishwa pamoja inda, mkishafunganishwa pamoja mnadhani eti mtamtumikia Mungu pamoja, eti mtafanya kusudi linalofanana, kama ng'ombe na punda wana makusudi yanayofanana, mpaka na vinyesi vyao vinafanana kabisa kwamba ni mbolea, ni mbolea. Lakini kamwe hauwezi ukamfunga punda na ng'ombe walime pamoja, au ukamfunga punda na ng'ombe wabebe tera lenye mizigo kwa pamoja. Hata siku moja haiwezekani. Ndivyo ilivyo hata wewe, haiwezekani. Sasa shetani anachokifanya anakufunganisha na watu ambao hauwezi ukafika kwenye hatima. Sasa unachotakiwa kujua, muombe Mungu kwanza. Sasa hatima maisha yako iliamuliwa tangu mwanzo, kwa sababu wewe mwanzo ulikuwepo mbinguni, na ulipotoka mbinguni ukaja duniani, lakini ulikuja duniani kupitia kuvaa mwili. Lakini mwili uliuvalia wapi? Uliuvalia tumboni kwa mwanamke. Na mwanamke aliupata wapi ule mwili wa kukuvalisha wewe? Manake alipata yai lake lilikutana na mbegu za mwanaume. Mbegu ya mwanaume ikaingia ndani. Ilipoingia ndani, lile yai likafunga ile mbegu, alafu ukatokea mwanga sha. Ukatokea mwanga sha. Tafiti mbalimbali za kisaikolojia, no, tafiti mbalimbali za kisayansi zinaonyesha kabisa kwamba mtu anapokuwa anatengenezwa au mwili wa mtu unapokuwa unatengenezwa, kuna mwanga huwa unawaka baada ya mbegu ya kiume kuingia ndani. Huo mwanga ni nini? Kinachotokea sasa pale ni wewe unashushwa ndani ya ile formation ili uutie uzima ule mwili, process zingine na mechanism zingine ziendelee kufanyika. Na ndio maana ukisoma katika Yohana sura ya 6 na mstari wa 63 nasema roho ndiyo iutiayo mwili uzima, mwili haufai kitu. Maana yake ukishaingia mle ndani unautia mwili uzima, unaanza kufanya nini? Unaanza kutake process zote na mechanism zote za kimwili, za kiukuaji na kiuumbaji, mpaka unaenda kukua. Kwa hiyo kuna hatima yako ipo, iliamuliwa tangu mwanzo. Na wewe kuja duniani sasa, ulikuja duniani ili utimize jambo fulani, na hilo jambo fulani ndio kusudi la maisha yako. Na hilo kusudi la maisha yako hautakiwi kulitengeneza, unaligundua kwa sababu tayari lilikuwa limeshaamuliwa. Hilo kusudi ndilo linalodetermine hatima maisha yako, lina determine hatima maisha yako. Kwa hiyo jitahidi sana kulijua kusudi ambalo lipo ndani ya maisha yako ili uliishi. Ili uliishi. Endelea kuwa pamoja nasi katika chaneli hii. Kuna mafundisho mengi sana yanakuja. Kuna namna ya kugundua kusudi lako duniani, mbinu ambazo utazitumia, ni mbinu gani uzitumie ili ugundue kusudi lako duniani. Hizo mbinu nimeziambatanisha katika linki hii hapa. Ukisoma kwenye description kuna linki ipo pale, utakuta somo, semina ya kwanza, semina ya pili, semina ya tatu, na utakuwa umejifunza kabisa namna ya kugundua kusudi lako duniani. Health life to you.